Mwaka 2016 taasisi ya Kingdom Leadership Network Tanzania ilianzisha mkutano unaitwa Tanzania National Prayer Breakfast. Lengo la mkutano huu ni kukusanya viongozi wa nchi na kuongea nao masuala ya uongozi, utawala bora, maadili na uadilifu. Na tumeshafanya mkutano mara 4 kuanzia mwaka 2016 na mpaka sasa. Na mwaka huu tuna mkutano huu tena unarudia, mwaka huu unafanyika tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka huu katika ukumbi huu wa Morena. Na tumealika wageni mbalimbali wa viongozi wa kiserikali, wa vyama mbalimbali, wa taasisi mbalimbali za kibiashara, za kidini, za kimataifa kuja kushiriki. Na mnenaji mkuu wa mkutano huu anaitwa Dr. Bill Winston, ni mfanyabiashara na kiongozi mashuhuri kutoka nchi ya Marekani, lakini pia ataambatana na viongozi mbalimbali wa kutoka nchi mbalimbali za Afrika pamoja na hapa Tanzania. Na upande wa kiserikali tumemwalika Mheshimiwa Rais na amekubali mwaliko wetu. Ikulu imethibitisha ushiriki wake, na pamoja na viongozi mbalimbali ambao watashiriki, miongoni mwao ni Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda, na pia atakuwa ni miongoni mwa wanenaji. Na mkutano utafunguliwa pamoja na mkuu wa mkoa wetu wa Dodoma ambaye atatoa neno la ufunguzi. Na theme ya mkutano huu mwaka huu inaitwa Utawala Bora na Uadilifu katika Uongozi. Kwa Kiingereza inasikika vizuri zaidi, Good Governance and Integrity in Leadership. Kwa kutakuwa na watu wa mada mbalimbali, lakini pia patapatikana muda wa kufanya maombi kwa ajili ya nchi ikiongozwa na viongozi mbalimbali wa ndani na nje ya nchi, akiwemo Dr. Bernard Nwaka na viongozi mbalimbali wa kidini watapata muda wa kuombea taifa. Kwa hiyo ndio habari ambayo tulitaka tulete kwenu. Lakini pia mwisho wa mkutano huo, kama ilivyo kawaida ya hizi National Prayer Breakfast ambazo tunaziendesha hapa Tanzania, huwa tunatangaza project moja kubwa ya kiuchumi ambayo inafuata. Kwa hiyo miaka iliyopita tulitangaza project la Joseph Business School ambacho ni chuo cha kibiashara kinaendelea. Then tukatangaza project ya Regent University Business Development Center ambayo pia ni chuo. Sasa mwaka huu tuna project mbili. Mojawapo ni Tanzania USA Trade Mission. Ni forum ambayo itakusanyisha wafanyabiashara wa Kitanzania na Marekani kwa ajili ya kubadilishana mawazo, michanganuo ya kibiashara, mitaji, fedha na vitu mbalimbali. Kwa hiyo tutaitangaza kwenye mkutano huu, lakini itaanza mwezi wa 10. Pamoja na hiyo, project nyingine ambayo tutaitangaza inaitwa Small Business Development Center, ambapo taasisi ya KLNT kwa kushirikiana na taasisi ya Dr. Bill Winston, mfanyabiashara mkubwa Marekani ambaye ndio atakuja kuwa mnenaji mkuu wa mkutano huu, tutashirikiana kuanzisha kituo maalum cha kulelea mawazo ya kibiashara hasa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wa Kitanzania na wafanyabiashara wa kati, jinsi gani ya kukuza mawazo yao kutoka kwenye wazo kwenda kwenye biashara halisi.